Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, fardha alaina taalluma sharai lislam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ndugu zangu watazamaji, wafuatiliaji katika channel yetu pendwa ya ZVP, Allah awabarikini sana. Tukiendelea kuifafanua zaka ya fitri, zaka ambayo ni muhimu sana sana kwa mfungaji. Leo tupate hukumu yake. Jana tulizungumzia hikma, leo ni hukumu. Tofauti katika hikma na hukumu. Hikma ni ile kwa nini hichi kitu kimewekwa, kuna hikma gani? Hukumu ni kile kitu ambacho je, unaweza kukiacha na ukawa salama? Hiyo ndio hukumu. Au kikifanya utapata nini? Idhan alhukmu yatarattab ala athawab au ala aliqab, inapelekea mtu ima apate thawabu au apate dhambi, ndio kitu kinaitwa hukmu. Kwa hiyo ikhtalafa ahlul fiqh fi din, watu wanazuoni wa sheria walitofautiana katika hukumu hii ndani ya dini yetu hii ya Uislamu, katika hukumu ya zakatul fitri. Faqil, kuna kauli yasema bitaakidiha kwamba hiyo zakatul fitri ni sunna muakkada, ni sunna nzito, haiachwi. Wa huwa kaulu Sheikh anasema ashabina, ni kaulu ya jamaa zetu, yani wanazuoni wanaofuata mrengo wa ahli alhaqi wal istiqama. Waqila, na kumesemwa vile vile biujubiha, kwamba hiyo zakatul fitri ni wajib. Wa huwa almu'tamad, na hii ndo kauli tegemewa hii ya kwamba zakatul fitri ni wajib. Wal qawlu biwujubi zakatul fitri huwa alladhi dhahaba ilayhi jumhur al-umma aidan, na kauli ya kwamba zakatul fitri ni wajibu ndio kauli ya jamhuri ya wanazuoni wa ummati Muhammad wote. Jamhuri, tukisema jamhuri ni kwamba wengi kasoro wachache miongoni mwao, na pia ndio kauli ya shekhe wetu Imamu Sunnati wal Usul Sheikh Said bin Mabruki Al-Qanubi na Badruddin Samahatul Mufti Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili. Hii ni kauli ambayo wameishika, wamekwenda na jumhuri kwamba hii zakatul fitri ni wajibu. Allah wahifadhi mashekhe zetu. Naam. Kwa hiyo zakatul fitri ni faridha min alfaraid, zaka ya fitri ni faridha, yani ni jambo la lazima kunako faradhi za dini hii, na hii ndo kauli sahihi kabisa ambayo nasat alayhi sunnatu sahiha, sunna zilizokuwa sahihi zimeashiria ama zimeeleza hilo, ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wadalilu ala i'timadi hadha ar-ra'i, na dalili ambayo imetegemewa dalili hii katika kuthibitisha hilo kwamba hii zakatul fitri ni wajib ni kaulu Ibn Umar radhiallahu anhu, ni kauli ya Ibn Umar, huyu mtoto wa Umar Ibn al-Khattab ambaye Abdullah ibn Umar, radhi za Allah zimwendee, amesema yeye, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitri, amefaradhisha Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani za Allah zimwendee zaka ya fitri, saa min tamri, hali ya kuwa litolewe pishi la tende, au saa min shair, au pishi la shairi. Naam, aina ya chakula hichi wako wanasema ni ngano, ni aina ya ngano, lakini ili mradi kwamba ni moja kati ya vyakula ambavyo amevitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika hili ambalo tulizungumza hapa, kama tumefuatilia darasa zetu toka jana, kuna hadithi ya Bi Aisha imesema sanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hii hadithi ya Ibn Umar imesema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naomba ifahamike kwamba hakuna taarud, hakuna mgongano kati ya ile kusema sanna Rasulullah na kwamba hili jambo la utoaji wa zakatul fitri ni faradhi, na ile hadithi ya Ibn Umar ambayo imesema faradha Rasulullah ni lazima. Yani yeye moja kwa moja hadithi imeanza faradha kwamba imefaradhishwa, na ile ya Aisha sanna isichukuliwe sunna iliyotajwa pale kwamba ni hii sunna ambayo yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu, Kwamba apewa thawabu aliyefanya wala hapati dhambi yule ambaye kaacha haadhibiwi. La, hii ni sunna ya faradhi, sio ile sunna ambayo tunaleta khiari kati ya kufanya ama kuacha. Anasema shekhe, anatoa kama zindusho hapa, tanbihi, ufahamisho. La taarudha baina qauli Ibn Umar, hakuna mgongano kati ya kauli ya Ibn Umar iliyosema fardha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri na kauli ya Bibi Aisha iliyosema sanna Rasulullah zakat alfitri. Hakuna mgongano. Liannahu la yuradu bisunna fi qawli sayyidati Aisha maanaha alfiqhiyu alladhi yuqabilu alwajib, haikusudiwi sunna katika ile kauli ya Bibi Aisha kwa maana yake ile ya kifikihi ile ambayo ukitaja sunna basi inakabiliana na wajibu, huku kuna sunna huku kuna wajibu, haikusudiwi hivyo. Wa inama sunna huna, sunna inayokusudiwa hapa si jinginelo, hiya mutlaqa ma thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam, ni ile ambayo imethibiti moja kwa moja kwa Mtume, ambayo inachukua nafasi ya faradhi. Wajara bihi la amalu fi ahdihi, na ikawa kazi yake imepita katika ahadi yake, ilifanyiwa kazi, yani kama ni mwenendo wa Mtume ndio inakusudiwa hapa. Haikusudiwi ile sunna ambayo ukitajwa huku kuna upande, huku na sunna ambayo ni khiari kwa mukallaf, ima akifanya anapata thawabu na akiacha apate dhambi, na ile wajibu ambayo ukifanya utapata thawabu na ukiacha utapata dhambi, wajibu kwa maana fardhu. Kwa hiyo hivi ndivyo tuliona tuweke wazi, ndugu zangu ambao tunafuatilia darasa yetu hii pendwa. Naam. Waqad nabaha ala hadhihi alfaida. Hapa tutakuwa tumepata ile tanbihi. Tukija katika upande wa swali, kuna fatwa hapa iliulizwa, as-sual ambalo ni swali hili, ni vizuri tujue jawabu lake. Swali linasema, hal warada ma yadullu ala anna siyama la yuqbilu min al-abdi illa idha adda zakata, la yuqbalu min al-abdi illa idha adda zakata al-fitri. Je, imekuja dalili inayojulisha ya kwamba funga haikubaliki kwa mja mpaka atoe zaka ya fitri? Je, kuna dalili ya namna hiyo? Aljawab, naomba tulipate jibu na la muhimu sana hili. Warada fi baadhi riwayat, imekuja katika baadhi ya riwaya nyingi, allati tahtaju ila shay min an-nadhar, riwaya ambazo zinahitajia kwa kweli kitu cha kucheki, si cha kukurupuka. Zimekuja riwaya nyingi sana ambazo zinahitajia aina fulani ya nadhar, kucheki vizuri hizi dalili. Bi anna siyama ramadhana, kwamba funga Ramadhan muallaqun bi zakatil fitri, imetundikwa, haiwezi kaenda mpaka itolewe zakatul fitri. Hizi riwaya ziko nyingi, kama ile inasema saumu al-abdi muallaqun baina as-samai wal ardi, funga ya mja imetundikwa kati ya mbingu na ardhi, la yurfa'u illa bi zakatil fitri, haipandishi kwa Mwenyezi Mungu ila baada ya kutolewa zaka fitri. Hizi dalili ziko nyingi zimekuja. Walakina dhalika yahtaju la ziada taamuli. Sheikh anasema lakini zote hizo dalili zinahitaji ziada ya kucheki kwa umakini sana, sio kukurupuka. Narejea tena, sio kukurupuka. Wa mahma kana thabata dhalika au lam yathbut, pamoja na iwe kwamba imethibiti hivyo ama haikuthibiti, fa inna fardhiyati zakati amrun, lakini hakika ya ulazima wa zaka ya fitri ni jambo ambalo sunna za Mtume zimejulisha. Kwa hiyo ni jambo la faradhi. Hivyo unaposema faradhi, pamoja na kwamba mashekha wamesema hatuwezi kutoa fatwa ya moja kwa moja mpaka tuangalie sana kwamba somu ya mja haiendi, lakini ufahamu umeacha faradhi na unajua hukumu ya kuacha faradhi. Falaisa li ahadin, kwa hiyo haitakikani kwa yoyote an yufarrita fi dhalika, kupitwa na akafanya fujo juu ya hilo, ina maana akaacha kutoa zakatul fitri, atakuwa ameingia katika hatia. Pamoja na kuto kuthibitishwa hizo dalili, lakini bado jambo hili litabakia kuwa ni jambo la lazima na ni jambo ambalo kila Muislamu anajua ukiacha faradhi nini kitakupata. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Mwenyezi Mungu mshindi na mtukufu wanajua zaidi. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.